Leo ni Julai 16, 2021 na hizi ni update za mahakamani. Kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake watano wanaokabiliwa na mashtaka sita yakiwemo mawili ya ujambazi wa kutumia silaha itasikilizwa leo Julai 16, 2021, ambapo kesi hii iliahirishwa Julai 2, 2021 hadi siku ya leo baada ya mashahidi kupata dharura. Juni 18, 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Sabaya na wenzake wawili walisomewa mashtaka mawili, na Juni 2, 2021 ndio ilikuwa siku ya mashahidi kuanza kutoa ushahidi wao, lakini ikaelezwa kuwa hawakuwepo. Siku hiyo ilielezwa kuwa Februari 9, 2021 katika mtaa wa Bondeni, Sabaya akiwa na watuhumiwa wenzake wawili walitenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha baada ya kuvamia duka la Saidi Saadi na kuwaweka chini ya ulinzi. Ilielezwa kuwa Sabaya na walinzi wake Sylvester Nyigu maarufu kama Kicheche, Daniel Mbura walitenda kosa hilo baada ya kumfunga pingu na kumpiga Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata Sombetini na kumuibia shilingi 390,000. Katika tukio hilo wakitumia silaha, Sabaya na walinzi hao pia wanatuhumiwa kumpiga mateke na kumtishia na silaha na kumpora shilingi 35,000 Ramadhani Ayubu. Watuhumiwa hao ambao walikana mashtaka yanayowakabili wanatetewa na wakili Moses Mahuna. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Gadi TV na usisahau kusubscribe pamoja na kucomment. Hii ni Gadi TV na hapa ni mkoani Arusha.